Kwenda kuwaburudisha mamilioni ya Watanzania kwenye uwanja ambao sisi kwetu ndio machinjio ya wageni wetu, na tumeiweka kauli mbiu hii i-reflect na neno Mkapa kwa sababu ni mechi ya kwanza ya kimataifa inachezwa baada ya kufariki kwa mzee aliyeujenga ule uwanja Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo tunakwenda kumwenzi mzee Mkapa kwa kupiga pasi nyingi na magoli ya hatari kudadadeki. Hatuendi kucheza tu, tunakwenda na kuburudisha. Na nikisema maana yake Simba imesema, na wachezaji saizi wanakula wananiangalia. Anasema mwanamume yule anasema anamaanisha. Mwenyekiti katoka kuongea, hatuwadharau Plateau. No matter kwamba tumewafunga, wala isiaminike kwamba mechi ishaisha, lakini kwa Mkapa kutoka labda na mizinga Nabii Musa, lakini hivi hivi hapo tatu ya radhi. Wana Simba, mechi hii ni yetu. Hii mechi sio ya mtu mwingine, ni mechi yetu sisi Simba, mabingwa wa nchi hii. Hatuendi kucheza kwa sababu ya mbeleko yoyote ile kwamba kuna watu wamefanya kazi basi tunapewa ile nafasi kama vile mwaka juzi tulivyowapa wenzetu nafasi. Tunakwenda kucheza Champions League kwa sababu we are champion. Ndio maana ndio kucheza ligi ya mabingwa. Hatujapewa ihsani, hii sio ihsani. Tulichukua ubingwa mwaka jana, msimu uliokwisha, kwa lazima tuwakilishe nchi kwenye mashindano ambayo tuliyataka. Champions League yote ni ngumu tu, iwe Afrika, iwe Europe, iwe South America. Kwa mechi ni ngumu, pamoja kwamba tulishinda away, lakini lazima tuje kushinda nyumbani. Always neno langu ni moja, star wa Simba ni mshabiki wa Simba. Sisi hatuna star wa kumpokea airport wala bandarini. Sisi star wetu namba moja ni mshabiki wa Simba. Ndio superstar. Yaani kama ingekuwa amri yangu mimi, zile jezi kubwa kubwa zinazovaa wachezaji wakubwa wakubwa zile zingekuwa maalum kwa ajili ya washabiki. Kwa sababu huyo ndio star wa Simba. Simba haishindi kwa sababu ya Kaduguda, wala kwa sababu ya Haji Manara, wala kwa sababu ya mtu yoyote yule. Simba inashinda kwa sababu ya nguvu ya washabiki na umoja wetu. Hatujawahi Simba kufanikiwa kama hatuna umoja. Hatujawahi ever. Yaani Simba ili ifanikiwe ni kupepea na kauli mbiu yetu ya nguvu moja. Yaani tukiwa wamoja, tunashirikiana, hatufungwi na yoyote. Yoyote yule, tukiwa wamoja tu, tukikubaliana lile neno la wazee wetu Simba nguvu moja, tukasafiria nalo, hakuna kutufunga. Na nguvu hii ya umoja inabebwa na washabiki. Hawa tunawahitaji. Kwa vile kanuni ya CAF imetutaka tuweke watu 30,000 kwa sababu ya COVID protocol, sisi hatuna budi kulikubali na tutafanya hivyo na tutatekeleza taratibu ambazo wameziagiza CAF ambazo zimepitia kwa TFF na sisi tumezipata. Kwanza hili la kusema hii mechi yetu tunamaanisha hatutampiga mtu, lakini hatutaruhusu jezi isiyokuwa nyekundu na nyeupe uwanjani. Tunamaanisha yes. Yes. Yes, yes. Tumeandaa hii mechi na ubingwa ni wetu, tuliuchukua. Lazima tujivunie. Wana Simba 30,000 sisi ni kidogo. Sisi tushazoea kuweka watu 60,000 pale kwenye Champions League. Sasa tutaki tena katika 30,000 afu watokee wachawi wamekaa sio wanashangilia. Ah, hiyo mtatusamehe. Mtatusamehe. Unaweza ukaenda kushangilia mianzini kule, ukakaa nje mianzini ukawa unashangilia, lakini mule uwanjani Watu 30,000 ni jezi nyekundu na nyeupe tupu. Kama unataka kutusomea kakae Mianzini au Keko Madafu au Keko Machungwa au Toroli, kaa kule pembeni, shangilia mwenyewe, topolo topolo topolo. Lakini mule ndani ya uwanja ni 30,000 Simba watupu, Simba watupu. Nadhani nchi imenisikia. Hii ni kauli ya Simba. Hatuwezi kuruhusu mtu ambaye tutotee tabu kwenye mechi hiyo. Kaa nyumbani kwako, Azam TV watakuwa mubashara, si nadhani ZBC2. Kaa nunua kingamuzi tena, siku hizi imewekwa mpaka cha 7,000, unalipa 7,000 au 18,000, unajibweda. Unakaa na kababu yako au magimbi, unachemsha, unakula basi. Lakini huwezi kutuletea fujo kwenye mechi yetu, haturuhusu. Kiingilio tumeweka 150,000 kwa Platinums. Nashukuru wenzetu kidogo siku hizi nao wanaiga, wanafanya wanaita nini, lakini Platinums itakuwepo kwenye mechi hiyo. Narudia, hizi ndio, hiki ndio kipindi chetu, yani wengine kishafika Champions League mwili unawashawasha. Platinums 150,000. Mnafahamu utaratibu wa Platinums ya Simba, na tutaweka artwork, namba za simu kwenye page zetu, namna ya kupata hizo Platinums 150,000. VIPA ni 40,000. VIPB na C ni 20,000. Mzunguko ni 7,000. Tiketi zinaanza kuuzwa leo kwenye vituo kadha wa kadha ambavyo vitakwenda vile vile kwenye page zetu. Lazima page, unajua ukurasa wa Simba ndio ukurasa mkubwa zaidi katika mitandao ya kijamii kuliko ukurasa wa klabu yoyote ile Afrika Mashariki na ya Kati. Narudia, page zetu lazima tuzitumie effectively kwa sababu ndiyo kurasa kubwa kuliko kurasa zozote kwenye mitandao ya kijamii kwa klabu za mpira East and Central Africa. Kwa lazima haziwezi kukaa tu eti kuna mambo ni yasimamie, kuna mambo yanatakiwa yaende kule. Kama hii saa 7 tushamtangaza mtu, tumepitia page yetu. Kama mjaangalia saa 7 kuna mtu kasajiliwa midfielder holding wa Kiganda Lwanga, tumemweka mle saa 7. Kuna mambo tutawaambia nyie, kuna mambo na sisi page zetu lazima tuzibebe, au sio bwana? Lazima kuna mambo tutaambiana wote, kuna mambo yanaenda kule. Kwa hiyo namna gani itapatikana Platinums, vituo vitakavyouzia tiketi, twendeni kwenye page zetu tusome, tuangalie, tutawaambia. Wajibu wetu sisi kama media kujua kiingilio. Timu ya Plateau, naongea jamani, presi yangu mie. Hatuwezi kuwa mimi naongea na kuna Mswahili kaka pembeni anasema. Ukitaka kusema nenda kusema pembeni. Nimelipia shekhe hapa. Plateau wanaingia Ijumaa. Wageni wetu wanakuja Ijumaa nadhani asubuhi, haijatoa confirmation kamili, na waamuzi wanafika kesho. Waamuzi wanatokea Kenya, match commissioner anatokea Zambia, nadhani anatangulia match commissioner, alafu baadaye watakuja waamuzi. Wageni wetu wanafika siku ya Ijumaa. Kutakuwa na protocol za COVID-19. Naomba hizi tuzingatie wote. Watu katika mageti yote kutakuwa na sanitizers, lakini tumeshauriwa au tumeambiwa ni muhimu kuvaa barakoa. Unajua wenzetu huko bado wanadhani, yani hawaamini hivi, lakini hawajui kwamba Mungu katukubalia dua zetu wa Tanzania kupitia rais wetu ambaye tuomba sana tuombe, tumefanikiwa. Mimi juzi nilikuwa na mgeni wangu ametoka Nepal. Nepal iko mbali sana, kuna nchi moja iko mbele mbele ya India huko. Amefika hapa, tumekwenda kumpokea, anashangaa kila kitu kwamba anaona airport hamna mtu anavaa mask, watu hawajavaa gloves, watu hawawi sanitized. Anashangaa sasa, nikamchukua nimemleta hapa Serena. Njiani anaona watu tu wanatembea. Usiku nikampeleka klabu, karuka manyoka.
Nchi nyingine hakuna hizo, dunia nzima nchi imejifungia, imekaa kwenye kabati. Watu kutoka Nigeria juzi wanatuhadithia, huwezi kukuta watu wanapati. Lakini hapa Mungu kwa maarifa makubwa aliotumia rais wetu, kwanza ya kutuondoa hofu wa Tanzania na kupokelewa dua yetu ya Mungu, sisi hapa hatuna. Lakini bado protocol za COVID-19 za CAF zimetuelekeza lazima kila anaingia uwanjani apate hiyo sanitizer, lakini lazima avae barakoa. Kwa na washauri washabiki wa Simba, hii mechi tena hapa sio Watanzania, washabiki wa Simba, nisiwe mnafiki. Au watu 30,000 nazungumzia washabiki wa Simba. Wewe hata ukiwa Mrundi kama mshabiki wa Simba na wazungumza na nyie. Tanzania inawakilisha nchi, lakini tunawataka uwanjani ni washabiki wa Simba. Narudia, washabiki 30,000 wa Simba. Maana kama unataka Tanzania baadaye unakuja pale unashangilia wageni, wewe mimi nataka watu 30,000 wa Simba. NIDA wanaanza, wanaitwa NIDA wale, wanaanza kuuza leo tiketi kupitia mitandao. Wengi watu wa Simba mnazo hizi kadi, mnunue haraka. Wao wasubiri mechi zao za Kalaingangwe. Sisi tunaenda, tuna jukumu tumepewa la kitaifa. Tunaomba tuheshimiane katika jukumu la kitaifa. Tunaomba heshima kwa bingwa wa nchi. Na narudia, ikitokea bahati mbaya amepenya mmoja wao kuingia ndani ya uwanja, asipigwe wala asibughudhiwe. Hili muhimu sana kwa Simba. Always tubaki na ustaarabu wetu ule ule wa kiasili waliotuachia mababu zetu. Tusiruhusu kumbughudhi mshabiki wa timu pinzani anapokuja kutuzomea uwanjani. Tusiruhusu kwa namna yote. Mwacheni tu. Pira biliani la pale linaweza likamtia wazimu mwenyewe akaondoka. Na kwa sababu tunakwenda na tiki taka kwa hata waandishi kuna wakati mnaruhusiwa kusupport, kwani hii jambo la kitaifa, tiki taka kwa toa sauti yeah. Hii vipi bwana? La mwisho, ndugu zangu, hakuna kitu kikubwa kwa mtu yote yule kama taifa lake, ukiacha Mungu wake. Yaani ukiacha Mungu wake, kitu kingine kikubwa kwa mwanadamu wa nchi yote ile ni ule utaifa wake. Simba na Namungo, kisha sisi tutakuwa tena mabingwa tu, no doubt about it. Inshallah 10 years back to back, 10 10 10 10 mpaka 10. Hapo ndo tunaangalia tumpe nani, Azam tuwape KMC, tutachagua sie. Kwa hiyo wao sasa hivi wako pale wametushikia tu kile kiti chetu, baadaye tunakuja wenyewe wanaume tunafanya hivi na kwa pwani pani. Ambia wapi? Lakini ili kombe tutalichukua. Kwa hiyo wanayo hiari aidha kutushangilia au kukaa nyumbani kutusubiria. Sisi tutakuja kushinda ubingwa tena wa ligi kuu. Haya maneno yangu niliwaambia mwaka jana wakati walipokuwa wanaongoza kwa muda. Mliokuwepo kwenye press yangu mwaka jana nilisema maneno haya, na leo narudia tena. Hiari ni yao, sio walazimishi. Sio ubingwa ule ni mali yetu. Si hatuwezi kusajili wachezaji wa maana wao wakaleta vituko afu hao wa mabingwa. Wala Mungu hahusiki, wasimsingiti Mungu yupo. Mungu hawezi kukusaidia wewe umesajili mchezaji wa dola 2000. Mimi nimeleta kitu cha maana, itawezekana vipi? Mungu gani anahusika katika mambo hayo? Mungu ana mambo makubwa ya kufanya, kuumba watu, kuchukua riziki za viumbe wake, dhambi, mijitu mingine umilevi imekaa mijitu. Aanze kuhangaika na dua ya utopolo kweli? Mungu gani huyo? Nyie mjiandae, mnamtegemea.